Mimi ni mpenzi wako? Mimi kuanzia lini? Mimi naomba vitu viwili tu, naomba nipeleke nyumbani kwetu nikamwone mume wangu, nikaone familia yangu.
Asante. Ah, mke wangu, samahani mara moja. Naomba ukae.
Sawa mume wangu.
Kitu nifanyisha mpaka nikwambia ukae, umeona huyo msichana hapa?
Nimemuona mume wangu.
Uliwahi kumuona mahali popote huyu?
Simfahamu wala sijawahi kumuona sehemu yoyote.
Basi mzako leo amenikuta mazito. Huyu dada mimi nimemuona kuna sehemu nimemchukua anaongea peke yake tu. Yanamtoka maneno tu. Nikamchukua pale kila nikimoji njiani huko mpaka nafika hapa. Haja niambia huyo. Anakaa wapi? Ndugu yake kina nani? Hajanipa taarifa yoyote mpaka hapo unaponiona tumefika naye hapa. Sasa nikajua labda kwa mimi labda mwanamume, yeye mwanamke, kashindwa kufanyaje kuniambia. Lengo kubwa na kukuita hapa, nataka wewe uzungumze naye huyu. Zungumza naye vizuri, akupe majibu kabisa. Anakaa wapi? Ndugu zake akina nani? Sawa eh?
Shikamoo dada.
Mara. Vipi?
Sawa mume wangu.
Mimi ngoja niende ndani nikachukua hata daftari langu ili hayo ambayo utakayomuuliza niandike sehemu, sawa?
Sawa mume wangu.
Mhoji vizuri kwa makini kabisa kama mwanamke mwenzio, sawa?
Sawa. Dada, usiwe na hofu. Yaani usiwe na hofu.
Shikamoo dada.
Mbona naamkia mara mbili mbili vipi? Tushaniamkia. Vipi kuhusu safari yenu? Jinsi mliambiwa muende mjini.
Hapa ndo kwa mjumbe wa nyumba hizi hapa unazoziona zinazotuzunguka. Kwa hiyo usiwe na hofu dada yangu. Kwa majina mimi naitwa Latifa Omari. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Dada. Dada. Umetokea wapi? Dada, kwani ni bubu? Ndugu zako ni akina nani? Dada.
Safari yetu wakati tunaenda, mimi dada aliniambia nimsubiri hapo hapo, kaja bwana wake, yani mchumba wake, wameondoka naye wote. Kaja na pikipiki pale, alivyokuja akamchukua, mimi akaniacha pale pale, akaniambia niwasubiri.
Dada. Dada. Unatokea maeneo gani dadangu? Dada. Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Njoo kwanza.
Sasa mimi nimewasubiri, nikaona kiza kinaingia na sasa hivi jioni, bora nirudi nyumbani. Wao hawajarudi mpaka sasa hivi.
Mchumba wake gani? Mchumba wake si wali?
Yule pale mwingine, hata siku nyingine mkitutumaga gengeni au dukani, anamleteaga zawadi, anapewa nguo, anapewa chakula. Ndio huyo huyo mchumba wake ndo alombeba na pikipiki ameondoka, na mimi ameniambia niwasubiri mpaka sasa hivi sijaona kurudi.
Mnanichanganya.
Mume wangu. Yaani hata sielewi tangia ulivyoniacha hapa na mmoja huyu dada. Aongee chochote, sijui ni bubu.
Ukisema bubu sio kweli. Maana huyo simu nilikomchukua alikuwa anaongea huyo. Maneno mengine hata haeleweki. Kutoka kuna shida tu. Hivi wewe ulimuuliza yote niliyokuambia?
Hajanijibu swali lolote mume wangu.
Sasa hii tatizo. Sasa hapo tunafanyaje mke wangu? Maana mambo yako magumu tayari.
Ndio hivyo, lakini kaondoka na mchumba wake. Mimi wameniacha tu pale pale nimekaa.
Mpumbavu kweli yule dada yako, akili hana. Hata alivyoondoka hapa sikaiona hali ya mamangu.
Ina maana shangazi bado hajarudi?
Eh, hajarudi. Na hata hivyo mjomba na mama wameniambia kichumba anachoishi fanye nini? Upangishe. Ili kusudi patikane hela imsaidie kule alikokuwa.
Sasa mimi nitakuwa naishi wapi? Au nitalala wapi kama shangazi hayupo na iko chumba ndo kimepangishwa?
Sasa mimi nilijua huko mnavyoenda mtabaki huko huko.
Tunafanyaje tena mume wangu?
Kama nakuuliza nafanya usawa wewe na wote ndani wote nyumba moja, mimi na wewe usiku letu na mchana letu. Sasa leo nakuuliza hivyo unashangaa.
Sasa unaniuliza mimi tunafanyaje tena? Wewe ndo mjumbe, mimi inabidi nikusikilize wewe.
Mama akachukua uamuzi, mjomba na mama akachukua uamuzi pangishe ili kusudi patikane hela imsaidie.
Kwa hiyo ina maana shangazi yupo kwa baba mdogo.
Tunafanyaje tena mume wangu?
Kama nakuuliza nafanya usawa wewe na wote ndani wote nyumba moja, mimi na wewe usiku letu na mchana letu. Sasa leo nakuuliza hivyo unashangaa.
Sasa unaniuliza mimi tunafanyaje tena? Wewe ndo mjumbe, mimi inabidi nikusikilize wewe.
Mama akachukua uamuzi, mjomba na mama akachukua uamuzi pangishe ili kusudi patikane hela imsaidie.
Kwa hiyo ina maana shangazi yupo kwa baba mdogo.
Sasa unaona ya kiza kinaingia. Nikumbe kitu kimoja tu mke wangu. Humu ndani humu kuna vyumba vinne. Kuna chumba cha watoto wa kike na kiume. Nikuombe nenda katandika kwenye chumba cha watoto wa kike ili usiku utapoingia aenda kufanya akalale, maana amechoka sana huyo. Sawa?
Basi sawa mume wangu.
Asubuhi tutajua nini kinachoendelea. Lakini kwa sasa jitahidi wewe kutandika, uandae chakula mapema, kila kitu. Umeelewa?
Sawa mume wangu.
Basi sawa.
Bidi uende na shangazi yako utamkuta kule kule. Sababu hapa niko peke yangu.
Ah, sawa basi acha mimi niende.
Haya.
Shangazi, shangazi, shangazi! Njoo mara moja, kuna tatizo limetokea. Ah, shangazi njoo bwana, toka hapa nje.
Naima. Tamtam. Bebi wangu uko wapi? Tamtam.
Wewe. Wewe. Hebu amka kwanza huko.
Kuna nini?
Mnasemaje?
Kaka Walia yupo ndani. Yaani nimetafuta kote chooni hayupo, yaani kote tu hapa hayupo, sielewi yupo wapi.
Baby jitokeze basi, hata kama ni kujificha sio hivyo. Usiku umeingia. Njoo tukalale mpenzi wangu. Mimi siwezi kupata usingizi bebi wangu, naomba tafadhali. Njoo. Hata kama ni kujificha sio hivyo. Tamtam.
Sasa atakuwa kaenda wapi sasa hivi usiku jamani?
Mimi hata sielewi paka, yaani sielewi usiku huu Kali kaenda wapi.
Hapa tulivyokuwa tumezungumza zungumza hapa, akadai kwamba njaa inamuuma. Mimi nikamwambiaje? Wewe njaa inauma vipi wakati hapa mkeo hayupo? Akasema basi hilo litakuwa jambo zuri, basi twende tukamtafute. Mimi nikaingia zangu chumbani kwangu, nikajua kwamba lazima ataniita. Naona kimya, nikajua labda kalala.
Tamtam. Ah. Naima, mama anakuulizia kule. Njoo twende basi. Usifanye hivyo basi, njoo. Njoo bebi wangu. Hebu nionee huruma, mimi nishakutafuta sana. Sijui wapi pa kukupata.
Wewe mwanzo romo wa mambo, mwangalie vile. Mtoto hata ueleweki.
Jamani, nimetoka hapa nimeangalia angalia nje lakini sijamuona. Atakuwa sijui kaelekea wapi sasa hivi.
Naima jamani, kama ni kujificha jamani, mchezo gani mpaka usiku kama hivi?
Sikuchoshana huku sasa. Michezo mingine ndio maana watu wanatoa akili kama hivyo, mjomba anatoa akili tu. We Naima.
Kwa hiyo hayupo kote, umwangalie
hapa nje, hayupo kabisa kabisa.
Sasa muda huu ndio ule muda wa kufanya kazi yangu. Umenielewa?
Una raha ya kufanya vitu hivyo ikiwa mwanao bado huyu alipo wala alipo la.
Tamtam, njoo basi tuondoke nyumbani. Mimi unajua unanikera sasa. Oh mpenzi, oh Naima wangu, oh penzi wangu, oh tamu yangu, oh tulikuja pamoja na tuondoke pamoja, usibaki mpenzi, tuondoke Azizi. Naima, kwa hiyo ndio umeamua mimi kunilaza huko maporini, si ndio? Basi nitalala tu, kwa sababu wewe umehitaji mimi nilale, nitalala. Hamna jinsi, hamna jinsi.
Talala.
Vipi kuhusu Kali, karudi?
Hajarudi.
Na vipi kuhusu yule mwanamke wake, hamjapata taarifa zozote?
Mimi ni mpenzi wako? Mimi kuanzia lini? Mimi naomba vitu viwili tu, naomba nipeleke nyumbani kwetu nikamwone mume wangu, nikaone familia yangu.
Una mume?
Ndiyo.
Nakusikitikia sana kwa sababu huyo mume unaozungumzia wewe, sad story. Yani amekosa bahati kabisa, kwa sababu wewe kama mpenda wangu mimi sitaweza kuruhusu hata mara moja mimi kushindwa. Never ever, haitokuja kutokea.
We. Tena wewe kaka, naona hunijui vizuri. Wewe unatoka tu kule unaparamia mtu ambaye humjui, si utafute wengine. Yaani nishakwambia mimi nina mume wangu, bado nang'ang'ania. Ina maana wewe unataka mapenzi kwa lazima? Mimi sikutaki, naomba nirudishe nyumbani, naomba nipeleke kwa mume wangu. Tena sasa hivi kabla sijachafukwa. Sasa hivi.
Kiburi chako kitakuja kukuponza, kwa sababu hata huyo pia huyo mjumbe ambaye amekuleta hapa katika nyumba yake, unajua sasa hivi yuko wapi? Yupo msibani, kaenda kuzika. Kaenda kumzika mtu ambaye alikuwa mpendo wangu mimi na akanikaidi. Nilimuua. Hivyo basi mume wako amekosa bahati, nitamuondoa mara moja. Unapaswa kukubali kuwa na mimi.
Hebu usinitishe. Fanya upesi unipeleke nyumbani nikamwone mume wangu, nikaone familia yangu.
Peace.
Maana hizi changamoto hizi nimechoka. Fanya nirudishe nyumbani kwa sababu wewe ndio ulionileta hapa.
Sitaki maneno mengi, naomba nirudishe nyumbani.
Una mume, si ndio? You want put his hands in trouble, right? Utafurahi kumuona unamuingiza kwenye matatizo mume wako, si ndio? Huyo unayemuita mume wako. Amekula hasara. Eti mume. Unaona hichi kisu? Hichi kisu usikione hivi. Kisu kina mambo mengi sana. Hichi kitu kitakuwa in safe pale tu wewe utakapokubali kuwa na mimi na ukamwacha huyu mume wako na ukapunguza mdomo wako, yani ukapunguza kuongea sana, yani kuongea ongea vitu ambavyo havipo. Kisu hichi hichi unachokiona hapa ndio kitakuwa silaha kubwa ya kukata shingo ya huyo mume wako ambaye unamzungumzia hapa. I swear to my God, I go to kill him. Nitamuua mara moja. Early in the morning utamkuta ameshakufa kupitia hichi hichi kisu. Nina uwezo huo. Na pia kitu kingine, unasema eti nikupeleke kwa mumeo. Ni swala dogo sana kwangu, nina uwezo huo. Ila kitu kimoja tu, if you can give me a kiss here, nitafurahi sana, nitafeel comfortable, nitajisikia raha, raha ambayo haielezeki. Once, once please, I beg. Here, here, kiss me. Then I'll be happy. Everything is gonna fine.
Tena ukome na ukae mbali na mume wangu wala familia yangu. Usipende kunizoea, nitakuja nikuue.
Habari za asubuhi dada. Umeamkaje? Mbona uzungumzi? Najua umeamka kuniona. Mwezi hapa nilipata taarifa msiba. Nilitoka mara moja. Hebu nige hicho kisu. Umwaka wangu wa. Matatizo kila sehemu. Kazi ipo. Habari.
Salama, kwema.
Ah, kwema zina siku.
Ndiyo,
Umemwona wapi?
alikuwa anaelekea kwenye njia ya kwenda kwa mjumbe.
Kwa mjumbe. Haya, asante.
Na dragon huyu mwingine wa barafu anatoa na maji. Huyu mwingine anatoa upepo. Nyinyi hamjashangaa leo chai imepikwa mapema.
Hizo story bwana, ehe, tuendelee.
Mimi ndo nakwambia bibi.
Ah, hizo story tu babu hizo, tuendelee bwana, ehe.
Swala lingine nataka nikwambie kuhusu ile issue yako unaniambia ile tuliongeaga ile kuhusu mambo ya nyumba.
Sasa ndo maneno mazuri.
Shoga yako ambaye ni bibi yangu.
Ndio.
Si nikwambia ametoka amepata dharura. Sasa alikwenda huko, yani sio kurudi leo wala kesho.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Natumai uko poa kabisa.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Hatuonani bwana.
Kweli hatuonani ni kwa sababu tu ya harakati za maisha. Mambo ya hapa na pale ndio yanafanya tusionane. Lakini mradi tumeonana ni jambo jema pia.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Niambie bwana.
Kwema, sijui za hapa.
Ah, hapa salama kabisa.
Sasa
Kasema atakuwepo bado yupo shamba.
Si nikwambia amepata dharura. Sasa naona alivyoenda huko naye ndo kazamia. Nimeongea naye amenipa ruhusa. Nyie tu muende mkakae pale nyumbani.
We.
Kabisa, hata dada na wewe mimi nawakaribisha nyumbani pale.
Da, mimi kwa hilo nashukuru. Tena babu nashukuru kweli kweli. Si naweza nikakaa na wanangu wote.
Kabisa, haina shida.
Na ni jambo zuri.
Kwanza shangazi kafanya jambo la maana sana, maana mwenye nyumba katukimbia mwenye nyumba yake. Yeye ndo mwenye mji, hatujui hata zindiko lake inakuwaje.
Hapa mpaka nimechoka yani kakaangu mwenyewe anafanya mambo kama haya.
Sasa mi kuna swala moja ambalo limenileta hapa.
Jambo gani?
Nahisi litakuwa sogeni kwako. Kipindi nipo kule msibani, kuna habari nilizisikia kwamba wewe kuna binti ambayo unaye yuko hapa, then haujui alipotoka na unaye. Ni kweli?
Bibi kingine wakati mimi na msibani pale mjumbe akaniitisha kikao.
Kikao hicho ina maana mimi nilivyotoka.
Nahisi hapa kwa ule muda uliondoka ule ndio katisha kikao kwamba anasemaje kuna binti pale nyumbani amemuokota. Mwenyewe adai kwenda kutembea tembea kwake amemkuta njiani. Sasa mimi nikivuta taswira Dazalina alisema kwamba kuna binti amepotelewa. Mimi nahisi atakuwa ndo yeye huyo.
Yupo kwake mjumbe.
Yupo kwa mjumbe.
Atakuwa ndo huyo huyo.
Shangazi sio. Mimi si ulinituma nikaenda kumuona. Na nimehakikisha sio, ile ni bubu aongei.
Naye na nilitangaza kwa kuwa nilimpata jioni, sikupata muda wa kukutana na raia. Sasa kwa kuwa ilitokea msiba pale kulikuwa na watu wengi, nikaona bora muda ule ule nitumie fursa kutangaza ili mwenye ndugu yake aweze kuja kumwangalia.
Good news, kwa sababu huyo mtu anayemtafuta ndugu yake ni mimi. Yule binti ni mgeni wangu mimi.
Hasa Baraka, mbona unanivuruga?
Kivipi how? Kivipi?
Mtu nimpata tangu jana jioni mpaka leo hii haushtuki, hauna wasiwasi, unakuja kumuulizia leo.
Kwani ni ajabu?
Bubu wapi bwana, kaja hapa mtu anaongea kabisa. Mimi kaniamkia hapa, shikamoo mama, pole. Kaongea kila kitu. Leo akawe bubu.
Sasa mimi shangazi si nilienda siku mweupe hivi.
Sio kweli. Ahe, yupoje?
Kasuka hizi nywele za kizamani hizi rasta mikeka mikeka.
Ehe, huku nyuma inaning'inia kama hivi kilemba chako.
Ehe, alafu kavaa gauni lake jeupe fupi.
Sasa ndo huyo huyo baba. Babu ndo huyo huyo. Huko nyuma ina mstari hivi, ina mstari.
Ndio ina mistari.
Sasa mbona msukuma?
Sio ajabu.
Si nilijua tu lazima atarudi, na mradi nimemsikia yupo kwako, na ndio maana nimefika. Kuna ubaya?
Ni wajibu wangu kama mjumbe kukuulizia hivyo.
Maswali tena ya nini? Kama yupo, huyu ni mgeni wangu, na mradi wewe mgeni wangu mimi unaye. The good news. I'm happy to hear these things. If you have, then you can give me.
Ni mambo ya lugha sielewi bwana.
Ni kweli. Sasa mjumbe, mi naona kwamba ungenipa tu binti ili niweze kuondoka naye, kwa sababu ni binti ambaye nilikuwa namtafuta, na mradi wewe mjumbe unaye, unipe tu mjumbe.
Ndo huyo huyo. Twendeni. Twende babu.
Sasa mimi shangazi mtu nimemwona mtu bubu lakini anang'ang'ania ndio sio.
Hebu jamani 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 jamani.
Alafu wewe huo moyo wako usiupende. Alafu mimi babu, mimi mbona simuelewi huyu. Twende twende.
Sasa mimi naona bwana mama, bibi, kwa kuwa mimi nimekuja na bodaboda hapa, tungepanda tu kamwangalie.
Mimi bodaboda sipandi. Miguu yangu mimi siwezi hata kupanda kwenye bodaboda.
Kwa nini?
Bora nitembee na mguu kuliko ni bodaboda unavyoniona. Sipendi, kwanza naogopa madude yenyewe unavyoniona hapa. Siyapendi hata kuyaona. Twende tukamuone, ndo huyo huyo ifi yako mwanangu. Huyo ndo huyo huyo mkwangu, usikatae.
Twendeni.
Twendeni wanangu, ndo huyo huyo. Wewe una nani nini? Alafu huyu mbona simuelewi huyu mtoto huyu? Sasa
Sasa shangazi mtu bubu unaenda kufanya nini kule?
bubu wapi bubu, mbona anaongea kaja hapa mama shikamoo, mama pole. Navoumwa kaja kanipa pole mimi. Sasa huyu anasemaje? Wabubu wao kaupata wapi?
Tutaenda kutia aibu tu huko kwa mjumbe jamani.
Sasa tunaenda kutia aibu ya nini kwa mjumbe huyu?
Mtu aongei unafuata ili iweje?
Twende tukamuone, ndo huyo huyo ifi yako mwanangu. Huyo ndo huyo huyo mkwangu, usikatae.
Twendeni.
Ndo tutaenda kujua hapo hapo kwa mjumbe kama aibu, kama fedha tutaenda kupata sisi au tutaenda kupata mimi. Wewe mtu nzima, mimi wewe kijana, twende. Twende. Sasa unakata kitu gani? Hebu kila wakati tunataka kushindana shindana tu. Mtoto vipi huyu? Ukiambiwa tu sawa kwa mjumbe unakuwa nani? Ashura.
Iya, tena baka magana.
Sisi tunaenda kwa mjumbe. Kule kwa mjumbe tunafuatilia ifi yako. Umenielewa? Sasa sisi hapa tunapokwenda, wewe funga mlango tufuate nyuma. Sawa? Usikose. Hebu twendege.
Jamani, anapiga pala kipepsi huyu mbuzi huyu. Alikumuta hivi.
Hii familia hii kiboko hii. Hii hatari.
Sasa vipi? Mbona unasimama simama sasa?
Kwa sisi tunaenda shangazi, mimi sitaki korofi, tuondoke.
Kutoka ofi nini twende huko.
Na naenda mwenyewe usinishike.
Changua tu.
Maana si unajua ujumbe tena sio mpaka ufike chuo kikuu nini. Basi Mr. Baraka nimekuelewa. Kwa kuwa unaona ndo kwanza natoka kuoga hapo. Wewe niingie ndani nikajiandaa hivi, badilishe nguo afu nitakuja naye.
Nasubiri na nitafurahi kumuona.
Basi sawa, mimi ngoja niingie mara moja afu.
Ya, sawa.
Haya.
Panda basi. Sije ukae hapa.
Kwa hiyo shangazi ndo mkweo. Mbona nywele zake zenyewe kama chizi?
Wewe unahusika na nini na hizi nywele zake? Hebu panda kwanza hapa.
Ya leo vituko. Ndio tena mwaka ule vitu mibubu michizi sasa hii.
Mama. Mama, mke wa Wali. Vipi? Vipi hali yako? Hujambo? Unaendeleaje mamangu?
Yaani shangazi, tatizo lako ni mbishi sana. Wewe nilikwambia kule kile ninatoka nyumbani. Mtu aongei, mtu bubu, lakini umeng'ang'ania ndio huyo huyo ndio huyo. Ah, tangu ulivyoanza kuongea kakujibu nini hapa?
Bubu gani mwanangu? Huyo sio bubu.
Afadhali mtu angekupa anakujibu kidogo anakupa moyo. Tangu ulipofika mke wa Ali, unauma, una nini? Kakujibu. Haya, endeleeni.
Alafu hilo domo lako hilo nitalivuta hilo. Nitalivuta hilo domo. Hebu naomba nitie huyo mjumbe humo ndani. Mwite mjumbe.
Sasa kaongea au nimwite tu mjumbe?
Kaongea, kwani wewe tatizo lako nini? Hebu mwite mjumbe.
Masaa mengine kusumbua na bora ningekukimbia tu kule njiani.
Kwani una tatizo gani lakini mwanangu? Mimi mbona sikuelewi?
Sio ni leo tunaitana kwa mibubu kuja kutia tu aibu huku.
Sasa aibu ya nini?
Mjumbe!
Muangalie.
Utakuja kumuita mwenyewe.
Wewe mwite huyo mjumbe uko mpuzi wewe.
Mjumbe!
Una nini mamangu? Kimekukuta nini mama? Wali. Kaja wewe nyumbani mimi na kuniamkia kaniamkia. Eh?
Chizi.
Na pole mimi kanipa jamani. Mama. Mke wa Wali. Wewe mjumbe. Wewe mjumbe naye vipi jamani?
Tutaonekana wasumbufu shangazi, mtu yupo kwake lakini bado tunampangia muda kutoka.
Hebu mwite huko.
Mjumbe! Au labda anakunya.
Kuna nyafu wewe, mbona hivyo sikuelewi? Unajua sikuelewi toka ninapotoka kule nyumbani. Hebu mpigie Wali kwanza.
Kali yani tukimpigia simu mama inaita tu mpaka inakata.
Jaribu kwanza, labda mwanzo alikuwa ipo mbali na simu yake. Labda alipeleka chaji, unajuaje? Eh?
Aya sawa, nampigia. Na salio langu likikata utaniunganisha maana tuna hilo libubu tu.
Kwani tatizo nini? 500. Wewe vipi wewe?
500 mimi naweka salio la bei ndogo.
Ndio la 500 nitakupa mimi ukiongea hapo halo za huko si 500. Mpigie.
Nitakuwa sipigi, utapiga kwenye simu yako.
Piga huko. Hii jamani. Mwanangu kimekukuta nini mama yangu eh? Kimekukuta nini? Kimekupata nini mama yangu?
Una moyo.
Na moyo ndio sio jiwe. Kwani anakuhusu?
Aya, semeshana na bubu hilo.
Mama, una tatizo gani mwanangu?
Mimi nikwambia mimi sina, hapatikani, inaita tu apokei, ndio hii hapa.
Atapokea tu huyu, asipokee kwa sababu gani?
Aya, tusubiri tena kama atapokea. Vipi watu kuongea na mabubu tu. Nashika. Nashika vizuri sio kavunja bikize.
Nenda huko. Halo baba. Za saa hizi? Baba uko wapi baba? Pale nyumbani sisi alikuja kijana yule uliyomuona siku zile yule uliyomuona jana. Ehe. Kaja pale kaja kutuambia mjumbe katangaza msibani kule kwamba kuna mtu yupo nyumbani kwake kamuokota. Sisi ndo tumekuja tupo hapa kwa mjumbe. Na nimemuona na ndo yeye huyu. Haya sawa baba. Chukua gero simu lako na ufanyia mali. Mtoto mdhaifu huyu.
Karibuni.
Asante baba, tumekuita muda. Wageni mpaka tunachoka kukaa.
Nilikuwa nimetoka kuoga bwana, navaa.
Sawa.
Shikamoo mama.
Baba vipi hali?
Nashukuru za masiku.
Sisi tunashukuru.
Ndio.
Baba, sisi tumekuja.
Ndio.
Tumepotelewa kule nyumbani na mgeni. Sasa ndo kaja kijana pale akaja kutuambia kwamba mjumbe kule katangaza kuna nani kamokota mtu kule nyumbani kwake. Ndo nimekuja kumuona kweli, nimemuona ndo huyu huyu mka mwanangu.
Huyu. Cha kwanza nimepata mfadhaiko mkubwa sana. Sababu gani? Ulamla jana alikuja usiku.
Ndio.
Akaniambia kama ulivyoniambia nimepotelewa. Nikamuita udada. Akamwangalia akasema sio huyo.
Sawa sawa. Huyu Lamla huyu amjui.
Lakini pia kecha Lamla muda huu natoka kuoga chooni. Muda huu nilikutana na mtu hapo. Kaniambia huyu naye ni mtu wake.
Huyo mwanamke mwanaume alikuja kusema ya mtu wake.
Lakini sasa mama tu,
Mwanamke mwanamume nielezee kwanza, kwa sababu mimi mwanangu wa kiume mrefu mweupe, nywele zake nyingi.
hapana.
Sio?
Huyu ana nywele nyingi.
Yawe nani?
Sasa hapa kidogo naona mnanichanganya. Na sio kunichanganya tu, mnanivuruga kabisa. Nashindwa kutambua kati ya nyinyi na yule nilikutana naye mwanzo, yupi ni ndugu yake huyu.
Hiyo siwezi kumjua, lakini mimi ndo mkweli.
Unajua mimi ni mjumbe. Wewe ukisema kama mwanao unaona sio ndugu yake, naweza kukabidhi wewe. Baadaye kumbe sio ndugu yako, nikamkabidhi wewe sio ndugu yako. Cha msingi la kufanya hapa, sijui kuleteni mtu, itajulikana hapa hapa.
Bora mlete hapa tuje kuonana hapa. Kama sisi wote ndugu, nitakwambia mimi huyu ndugu yangu, tunaweza kumchukua mtu wetu tukaondoka naye. Na kama sio ndugu yangu nitakueleza.
Hapa patajulikana nani mtu wake.
Wewe kamlete tu huyo mtu.
Sawa? Haina tabu.
Nilisema mimi huyu sio wa kwenu, ila wewe umemng'ang'ania. Ngoja mwenyewe akamlete muone mtu wake.
Sio wa kwetu. Mimi unaona mimi sina akili. Mtu mkubwa mzima na akili zangu timamu. Huyu nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu haya mawili unavyoyaona.
Hodi hapa. Vipi vipi? Mjumbe. Eti mjumbe. Vipi lakini? Vipi bwana mjumbe?
Ndio hivyo mitihani ya dunia hii. Niambie.
Bana, katika tembea tembea yangu jana nimekutana na hili begi. Ehe, kwa nikaona sio kesi kukuletea wewe mjumbe.
Hivi huyu mganga Enelo kafuata nini pale? If you went and bewitching her, ye nimekwisha, nimekwisha. Sitaki yule binti aongee. Yaani hii ni dhahiri kabisa, dhahiri. Mganga Anelo sijui Enelo atajua mwenyewe. Kaenda pale yani anaitwa tu. Yaani anataka kabisa kumvuruga mipango yangu yote yote. Sasa kama kaenda anataka kumkomboa binti ili aongee, if you went and bewitching